Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu, ndugu zangu wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kupeana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tujulishane inshallah. Leo nimekusudia kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala kuzungumzia kwa uchache kabisa, lakini kwa namna ambayo itamfaa kila mmoja wetu kuhusiana na maradhi ambayo yamekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi, maradhi ya tumbo. Tukizungumzia vidonda vya tumbo, tukizungumzia gesi, tukizungumzia na vingine kadhalika ambavyo chanzo chake kikubwa ni miongoni mwa matokeo ya lishe mbovu kwa watu kwa ujumla. Sasa leo niko hapa kuzungumzia maradhi ya vidonda vya tumbo, maradhi ambayo kwamba sababu yake kubwa ni bakteria ambao wanajulikana kwa jina la kitaalamu H. pylori. Bakteria hawa ni bakteria ambao kwamba wanashambulia katika sehemu kama ni kuta za tumbo ama katika utumbo ndani, kwa sababu vidonda vya tumbo vyenyewe vimegawanyika sehemu kuu mbili. Vipo vya nje ya tumbo, lakini vingine vipo ndani ya utumbo mdogo. Sasa ni namna gani ambavyo tunaweza tukatoka na salama katika maradhi haya? Kwa sababu wengi katika sisi yametusumbua, na maradhi haya ukiacha yakakua ndo sababu kubwa ya kupelekea mtu akapata gesi ya kujaa, akapata mpaka nini ile bawasiri, na maradhi mengi sana yanaanzia tumboni, na ni kwa sababu ndo sehemu kubwa ya mfumo wa chakula. Sasa kuna vitu ambavyo kwamba kila mmoja anaweza akavipata kwa urahisi kabisa, kila mmoja anaweza aka-afford kuvipata, kwa sababu tunazungumzia ishu ya lishe, basi tunatumia pia dawa ambazo ni lishe au tunatumia vitu ambavyo pia ni lishe. Mfano tukichukua kama tangawizi, tangawizi ya kawaida tu imethibitishwa kabisa kisayansi na wataalamu kwamba inasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa athari za wale bakteria wa H. pylori, lakini pia inapunguza maumivu, kwa maana yake inatoa maumivu katika tumbo. Mtu akishakuwa na vidonda vya tumbo lazima atapata maumivu. Lakini pia inaondoa msongo wa mawazo ambao ni kichocheo kikubwa cha vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo huu. Kwa hiyo mtu mwenye tatizo hili akiweza, kama tangawizi haimletei shida ya kuonekana, basi atumie tangawizi, itamsaidia. Lakini pia kuna mdalasini. Mdalasini pia ni antioxidant, ni miongoni mwa mimea ambayo imethibitishwa pia kwa utaalamu kwamba inasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza na kuondoa tatizo hili, kwa sababu H. pylori bakteria hawa ni bakteria ambao kwamba ni wabaya, lakini wanapokaa sehemu ambako wapo hawako peke yao, kuna bakteria wengine ambao ni salama kwa sisi, na tunajua wanadamu wote kwa ujumla wao wanahitajia bakteria kwa baadhi ya issue za ujenzi wa mwili. Bakteria wapo wazuri na wabaya. Sasa inakuwa ni shida kuondoa bakteria wazuri, kuondoa bakteria wabaya ukaacha wale wazuri katika mwili. Ndio maana tunatumia njia ambazo moja kwa moja ni njia za kutumia virutubisho kwa ujumla. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watu wengi washahangaika kutumia njia mbalimbali ambazo zimekuwa zinapoza tu maumivu, alafu baada ya hapo hali inaendelea vile vile. Ni kwa sababu si rahisi kuwaondoa bakteria kwa kuwabagua, kwamba ukatoa wale wabaya ukabakisha wazuri. Kwa hiyo virutubisho kama hivi ambavyo navitaja, nimetaja tangawizi, nikataja mdalasini, vinasaidia kwa kiasi kikubwa kuwapa nguvu wale bakteria wazuri ambao huenda wakasaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na wale wabaya wakaondoka.
Lakini pia kuponya vidonda ambavyo tayari vishakuwa katika kuta za tumbo. Lakini ukiachana na hivyo viwili, tangawizi na mdalasini, pia kuna alkasusi nzuri sana. Unaweza kutumia alkasusi kakufaa. Katika hivi ninavyovitaja, kama kipo ambako kinakudhuru kwa moja kwa moja kwa kuonekana kwamba unapata madhara ya kuonekana, basi kipunguze. Lakini ukitumia tangawizi haikupi madhara, basi inakufaa mtu mwenye tatizo hili. Ukiwa na gesi, una vidonda vya tumbo, tumia. Lakini pia la mwisho, kuna nini? Kuna mti huu wa mwegea, naye ni mzuri sana, ambao mti huu umethibitishwa katika utaalamu wa asili kutoka mashehe zetu, lakini kisayansi wanasema bado hawajakamilisha, ila unatumika na una faida nyingi na huna madhara. Kwa hiyo utumie pia. Sasa kwa ujumla, tusipoteze muda mwingi, nimeandaa mimi namna ambazo tunaweza tukazitumia, namna ambazo ni rahisi sana tunaweza tukatumia tukaepukana na maradhi haya. Namna gani? Nimeandaa dawa ambayo sijaibeba hapa nikakuonesha, lakini ni dawa nzuri sana, inaitwa Shifatul Kafi. Tukitumia dawa hii basi itatusaidia sana kwa kiasi kikubwa tuondokana na maradhi haya. Ukiwa na gesi basi utakuwa na vidonda vya tumbo utakuwa navyo. Lakini pia utakuwa upate choo kwa usahihi, utakuwa upate choo kwa wakati, unapata choo kigumu na kichache ambacho kinakupelekea pia kishakuwa kigumu na kupelekea kupata bawasiri. Sasa usipate maradhi haya ukakaa nayo, nimpigie kwenye simu tuwasiliane, tujue namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana. Kwa ushauri nitakusaidia, kwa dawa hiyo nitakupa, lakini kwa namna ambazo za kuelekezwa tu kawaida, wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, utapata kusaidika. Namba za simu 0658 88 24 36, 0658 88 24 36. Nipo Kiwalani, nipo kwa ajili yenu biidhnillahi taala. Tunategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ambaye anaweza akatusaidia. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tusaidiane? Mtume sallam anasema Mwenyezi Mungu kashusha maradhi yote kashusha, lakini hamna ambalo ameshusha na hajaliwekea dawa. Dawa zipo. Kwa hiyo tuwasiliane inshallah, tushauriane kwa ajili ya kupeana mawili matatu, kupeana namna gani ambayo tunaweza tukasaidiana katika namna hii. Allah atupe kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.